Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz,
Dada wa Simba Platnumz.
dada wa Simba bwana. Nani, familia nzima ilienda Zanzibar bwana.
Ya walikuwa nahisi swala la mapumziko, si unajua?
Yusuf na eti Yusufu. Kulikuwepo na Uncle Shamte,
Uncle Shamte. Mama Dangote.
Mama Dangote pamoja na Esma mwenyewe.
Ya.
Na kule nasikia yaani, maana sijui kukagua nyumba.
Basi ndio hivyo, kwa mara ya kwanza ya kipindi airport, Mama Dangote kwa airport alisema kwamba Uncle Shamte anamuuliza unaenda wapi? Asema alikokuwa Diamond kwenye zile nyumba alizoziposti naenda kukagua kama panafaa kuishi, mimi na Uncle Shamte. Unaona, kwa hiyo kwamba alikuwa anasema kwamba alienda kwenye nyumba alizokuwa na Diamond anaziposti anazionyesha. Kama unakumbuka kipindi kipo Zanzibar, Diamond alionekanaga sehemu kuna nyumba nyingi.
Oh.
Yaani nyumba nyingi hivyo, kwa sababu akasema hii nyumba vipi hapa, sehemu gani hapa?
Sawa sawa kabisa.
Kwa zile nyumba ndo alikuwa anaenda, Mama Dangote anasema kwamba tunaenda kukagua nyumba kama panafaa kuishi, labda anataka kuchukua pale, labda ni apartment anataka wachukue aanze kuishi kule. So unabadilisha tu mazingira kwamba sisi inakutuma tu popote.
Hela ndugu yangu hizi.
Utakapoona hata msituni unasema hapo kuna msitu mmoja nimesikia kuna hali nzuri ya hewa. Acha nikakae kule kule mimi. Kwa pesa ndio inakutuma.
Ni pesa tu mpaka wanyama wanakuheshimu.
Kwa hiyo walikuwa wameenda walikuwa wameenda kupata kidogo mapumziko. So unajua wanafanya kazi sana, wana biashara nini, kwa walikuwa kwenye mfungo la mwezi, walikuwa kwenye mfungo umeisha. Sasa ndio kidogo wakapata mapumziko kidogo.
Okay.
Ni watu wenye pesa, hizo ni tabia za watu wenye hela, wenye pesa, kwamba kwenda kujipumzisha.
Kama hauna hela usijaribu mchezo.
Mtu akwambia nikapumzika, kwenda kulala kitandani. Hapo unazidi kudumaa akili. Kama sasa yangu nimechoka nikapumzika.
Eti nikapumzika, eti naenda kulala kitandani.
Unaenda kulala kitandani. Kupumzika sio hivyo. Kupumzika ni kutafuta sehemu fulani hivi, una refresh mind, yani unaenda kuangalia vitu ambavyo hujawahi kuviona, labda ndo mara ya kwanza.
Nataka kwenda sehemu fulani nzuri.
Sema da, sasa hapo ni unakuwa unafurahi hata wiki nzima unapumzika. Sasa kupumzika, sema nikasinzie, sio nikapumzike kidogo. Huko sio kupumzika. Huko ni kwenda kulala, unaenda kuongeza kitambi. Kwa hiyo nawashauri msio mnapenda kulala sana.
Nakubali.
Kupumzika ni kwenda sehemu kidogo unabarizi, wanasema Waswahili nikabarizi, nikapunge upepo.
Ndio.
Vitu kama hivyo.
Haya bwana. Sasa Esma hapa bwana akaweza kuposti picha akiwa huko Zanzibar. Yuko hoteli Vedbale Zanzibar pale. Alafu yuko kwenye sehemu fulani ambapo kuna ufugaji wa kobe.
Ni hatari.
Kobe wa kutosha.
Hapo ndo mtu anakula bata, anapumzika. Unaona vitu ambavyo yani wewe jiulize, wewe ushawahi kukaa mazingira hivyo umezungukwa na kobe wa kutosha. Kwanza kobe sehemu zingine ukimwona watu wanataka kumpasua mawe. Piga hilo, yeye, tito. Unajua kobe akipita kwenye mazingira fulani hana amani, yani sema hapa leo ni
Au haya mifugo ya kuwachinjia hata Wachina.
wanakuta hapo mchina akija hapa na nunua hata kamoja hata milioni 600, anaenda kuchinja ule. Biashara hiyo ndugu yangu. Wewe ni mtu kaweka pale ukajua, yani kuna tu hata uenda hata Esma kukaa hapo hivi hata kalipata milioni 10 kukaa hapo. Wewe mtu unafikiri alizitoa wapi?
Jamani, mjinga sana.
Unakuta wanakuambia hizo kobe zina, ukitaka kuongea nazo zina, unaongea ukaziagiza. Uko nenda kakae pale. Kasa kwa hapa shilingi ngapi? Leta hela milioni 10. Hapo tu Esma hela imemtoka kwa sababu
Kwa hapa ndio inaitwa kupumzisha akili.
hapo kidogo nikapumzishe, yani sasa una mtu anapumzika nashangaa na koloma yumo ndani kalala.
Mwachana amepumzika.
Unaona kapumzika mwenzio.
Utapumzika kwa amani.
Hivyo ndio utapitia kule kule, sisi tuweze tuseme tu RIP. Kwa hiyo hapo ndo kidogo sema kwamba tulikuwa tumeenda mapumzikoni. Tulikuwa tunajua bana kidogo tulikuwa tumefanya sana kazi, kwa tumeenda mapumzikoni, mbuga za wanyama, unaenda kukutana na sungura wa ajabu, chui. Yaani kule ndo kidogo unapumzika. Hata unapoenda kulala kule, unajua hata zile hoteli za kule mbuga za wanyama, ukienda kwenye chumba kule unakuwa unaangalia kwa chini, unakuwa unacheki mara tembo anapita, twiga, wewe sema yaani hapo unapumzika. Hata kama uko kitandani sema unaendelea kuenjoy maisha. Sasa huku kwetu unapumzika unajifunika na shuka. Ndio maana zale ndio maana zale naambia umepumzika wewe mateso, mara umenigwa sima, sasa hapo ndo unasema umepumzika.
Unaanza kuota wale wakimbizwa. Hapo hapo tunasema Logo umefukuzwa msituni.
Ndio maana sasa naambiaga unajifunika shuka moja na cockroach, ndio maisha kwa sababu umepumzika, mchana unapumzika. Kwa alikuwa anakula bata.
Sasa hapa Esma akasema kwamba mtalii Zanzibar. Huyu hapa Baby Naja akaja akasema ila Esma bwana muoga kabisa. Kwamba ila Esma sio muoga kabisa. Huyu hapa akaja akasema ya sio muoga kabisa cause. Jamani. Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema ni kwamba yani kelele lake hapo ningezimia ise. Okay, kwamba yeye light kama angewekwa hapo kelele ambalo angelipiga
Kelele yani haogopi.
Watu au wanahisi na hilo alokalia Esma ni likobe au hilo kama vile si jiwe fulani hivi.
Ni jiwe fulani hivi.
Ni mwamba fulani hivi nini unapekwa pale kwa wewe unajua amefika fikaje hapo, unapekwa kwa winchi. Ndio maana milioni 10 ndio ikutoke. Ananyanyua na winchi anashusha kwenye ile jiwe da. Sio kuingia unakanyakanyaga maji, unaruka kwa sababu kanyakanyaga maji utawakimbiza kobe. Ndio unyanyuliwe na winchi. Unashuka pale jiwe ga. Alafu unaanza kuangalia usiwa disturb wale kobe wale, ile unaanza kuona wana enjoy nini vitu kama vile. Unapiga nao picha kama hivyo. Maisha ni burudani.
Kwa sasa kwamba kobe maji watamu jamani hao. Huyu mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba Esma kama Platnumz kwenye utalii wake na bata juu ya bata.
Una enjoy maisha.
Na vile Esma sasa yuko single.
Yaani hapa ni raha jipe mwenyewe.
Habanwi na mtu wala nini.
Popote anapotaka kwenda, unashangaa kisha yuko Thailand huko anafanya mambo yake kule, anaenda burudani. Tumezichanga changa pesa.
Duka huku wapo watu wanauza.
Unaona? Kama kawaida na oda zinaendelea kutolewa kwamba jamani ukutuma huko mikoani zinatumwa kama kawaida. Tumezichanga changa tupate kuzitumia. Unapo naomba kwamba hivi tutafute pesa na usisahau kuishi. Hao ndo Kwa hapo ametafuta pesa, sasa nafikia tu sasa hizi pesa ninazo nyingi.
Kitu cha muhimu sana hicho. Kitu cha muhimu sana hicho. Kwa sababu akifa ndio nashangaa sasa wale watu ambao wanakuja kupigana zile mali ndio wanaenda sasa kule kula bata.
Wanachukua sasa kula bata, wameshagawana pale mabegi yako, wanasema sasa twende kidogo tukatembea tembea hata mbuga za twende Ngorongoro. Twende nataka twende Manyara bana. Sasa kutoka Manyara twende Mikumi. Wanakuwa tunapanga tu mbuga za wanyama. Kutoka twende wapi? Twende Serengeti. Serengeti twende Rubondo huko. Yaani Burigi, yani kila wanapanga tu mbuga za wanyama. Wanabadilisha badilisha kwa sababu hela zako. Kwa itabidi sometimes tumie ukiwa hai. Fanya kazi, kumbuka na kuishi.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema naogopa mimi hao, acheni tu jamani. Naogopa kwa sababu una hata uwezo wa kwenda pale kule, lazima uogope.
Yaani kama hata ni movie. Kwanza hapo anahisi kama hata ni movie tu, hata maedit.
Hata mbuga za wanyama hajawahi kwenda, lazima uogope.
Yeye mtu anasema kama hayo ni maedit hayo, wewe kae karibu na makobe.
Sasa kwamba Nyange family, kwa sasa kwamba naweza zimia mimi hao viumbe. Kwa sasa kwamba duko umemwachia nani? Kwa sasa kwamba mara pap kobe muuaji huyu hapa. Kwa sasa kwamba Esma una hatari sana wewe. Kwa sasa kwamba jamani uogopi. Kwa sasa kwamba dada ulienda kuroga nini? Kwa sasa kwamba Chimu umependeza na kina Esma anasema mjini ni dawa.
Kujana dawa, lakini hapo aliko hotelini bana. Anaenjoy kula maisha bana. Ila wadada ni woga. Wadada wale wengi ni woga kukaa kwenye maeneo hivyo. Kobe anakuja hivi anatembea hivi anataka kukunusa. Anaanza kazimia mtu hapo. Lakini Esma kajikaza na roho ngumu huyu.
Yeye anashika na kushika.
Dada, wadada wana roho kwa madada mimi ninavyofahamu hata duduasha tu mende anakimbia vibaya sana.
Weka komenti yako hapo chini na Sida Pita, naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.